Sana kwa kuwa nasi Zinduka Online TV. Leo tutaelezea jinsi ya kufahamu maradhi ya ngiri. Tukisema ngiri ni maradhi ambao wanapata sana wanaume na pia wanapata wanawake, na watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya ngiri na busha, lakini kupitia video hii unaweza ukafahamu ngiri inakuwaje, na siku nyingine tutaelezea maradhi ya busha. Nini ngiri? Ngiri haya yanakuwa ni maradhi ambayo yanasababishwa na kupenya kwa utumbo au kitu chochote kinaenda katika sehemu ambayo haistahiki. Kikitokezea katika sehemu haistahiki, kama leo tutaelezea sehemu ya korodani. Kwa hivyo utumbo huu tujalie upo ndani ya tumbo, unapenya unatokezea katika pochi ambayo imekusanya korodani. Kwa hivyo hapa tutasema huyu mtu ana ngiri, na hii inasababisha korodani kuhisi maumivu wakati ule utumbo unaingia katika pochi za korodani. Na pia unatakiwa ufahamu ngiri huu utumbo hauingii ndani ya korodani, ila unaingia kwa pembeni au tunaita ile pochi ambayo imekusanya korodani. Na pia ndani ya korodani kunakuwa yanajitokeza maumivu makali, na pia unakuwa huna raha ya kutembea, na pia unajihisi hali ya ovyo. Tukitaka kujua sababu gani ambazo zinasababishwa na maradhi haya. Sababu ya kwanza, kukohoa sana. Hapa tutaangalia kwa watu ambao wenye maradhi ya pumu na pia kwa wale ambao wanapata kikohozi cha hafla, mfano mtu mwenye kifua kikuu, ambao itapelekea mtu huyu kujitokeza kwa tatizo hili la ngiri. Na tukiangalia sababu nyingine, watu ambao wanabeba vitu vizito, wale wanaobeba vyuma wanaoenda gym. Kwa hivyo wanapobeba vyuma utasababisha msukumo au tunaita pressure, ule utumbo unaweza ukatoka katika sehemu yake na ukaingia katika pochi ile ambayo imekusanya korodani. Na pia tukiangalia watu wengine ni watu wenye uzito mkubwa wa kupindukia, mfano tunaita obesity kama unavyoona hapo kwenye picha. Watu hawa wanapokuwa na uzito huu, tumbo linakuwa kubwa, kwa hivyo itapelekea ile pressure, chango zinaweza zikashuka ikaingia katika ile pochi ambayo imekusanya korodani. Na watu wengine ambao wanapata kwa wanawake tunawaita wajawazito, wale ambao wamechukua ujauzito na pia wanaweza wakapata tatizo hili la ngiri. Na tukiangalia watu wengine, watu wenye matatizo ya tumbo kujaa maji, tunaita kwa kizungu ascites. Kwa hivyo tumbo linakuwa linajaa maji kutokana na tatizo ambalo lipo ndani ya mwili wake. Kwa hivyo hii itapelekea kupata tatizo la ngiri. Na watu wenye kukaa chooni sana wanaharisha, au mtu amekaa chooni, choo kigumu hakitoki. Kwa hivyo ile kuchuchama muda mrefu itapelekea kushuka kwa chango na kuingia katika sehemu ya korodani na kupata maradhi haya ya ngiri. Na pia tutaangalia ni jinsi gani ya kujikinga na maradhi haya. Unatakiwa kuepuka kubeba vitu vizito, na la pili kufanya mazoezi kwa watu ambao wana unene wa kupindukia, na wengine kula vyakula laini kwa watu wenye wanaopata choo kigumu. Asante kwa kuwa nasi Zinduka Online TV. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Asante kwa kuwa nasi Zinduka.